Kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumtukuza. Na kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Ile ni maneno ya Mungu, anajinadi kwa uwazi kabisa juu ya mtu aliye tayari kumsikiliza. Kumbe kuna vitu vingine hatutatumia nguvu kubwa, ni ili mradi tujiachilie kwa ukamilifu kuwa vile Bwana anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka tuhitimishe kwa kuangalia kipengele B cha topic yetu ya leo, kwamba tumsikilize Mungu na tujiachilie kwake kweli kweli, ili akalete Uamsho:Usiopotea. Bwana asifiwe. Ukitaka kuleta Uamsho:Usiopotea kwenye maisha yako, lazima Mungu awe rafiki yako, awe karibu na wewe. Mwandishi Paulo anaandika kwenye waraka wa Warumi, anasema hivi: Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tena anaongeza anasema, kama yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo hayo yote pamoja naye? Nani atatushitaki wateule wa Mungu? Maana Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naipenda na ile mstari wa kwanza sura ya 8 Warumi, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo Yesu, imeniweka huru mbali na sheria na vifungo vyote vya dhambi na mauti. Kwa hiyo unapomsikiliza Mungu, mambo yako yanajiweka sawa bila kutumia ugomvi mkubwa. Hautakuja kukanyaga maji ya upako wala mafuta, maana yeye ndiye maji ya uzima, yeye ndiye mafuta ya baraka. Tembea tu kwenye njia zake kwa uaminifu. Sema amen. Bwana asifiwe. Tuangalie sasa ili andiko kwenye kitabu cha Kutoka, hii sura ya 23 mstari wa 20. Naomba msomaji wangu mzuri unisomee, twende pamoja.
Asante. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengezea.
Ndiyo.
Jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Amen. Ubarikiwe.
Amen.
Tutaendelea kidogo baadaye. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Natamani yani mimi ukisema amina kwa sauti najisikia vizuri. Kwa hiyo nisaidie tu kusema amina. Ndivyo nilivyoumbwa. Mwilini mwangu mna kelele nyingi. Yaani mimi hata ninapokaa, mimi hata na jamaa zangu huwa sipendi kuwa kimya. Ni vurugu vurugu tu. Yaani mimi ni mtu wa fujo. Kwa hiyo ukikaa hivi najua unanitepu. Bwana asifiwe sana. Haya maneno Mungu anamwambia Musa Yanatokana na nini? Wakati huo wana wa Israeli walikuwa wamemaliza kukosea. Kosa gani? Mungu wakati amewatoa Misri kwenye mkono wa Farao, aliwahakikishia hao wana wa Israeli, akasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma hiki kitabu cha Kutoka ile sura ya 20, kitu kama 20, Mungu anawapa amri na maelekezo ambayo ni maelekezo kama sheria za Mungu zitakazowaongoza kutoka kwenye safari yao pale walipokuwa mpaka kufika Kanaani. Zilikuwa amri 10, na amri ya kwanza, yani kabla ya amri anajitangaza, anasema hivi: ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Na anasema amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Si ndivyo ilivyo jamani? Bwana asifiwe. Sasa hawa Waisraeli walipoona Musa na Haruni, Musa na Joshua wamekwenda mlima Horebu kupokea hizi amri, wao walisema hivi, Mungu ameshatupotea na Musa mtumishi wake alishakufa na huyo Joshua hayupo. Sasa sisi tunaishije bila Mungu? Inabidi tuabudu kitu chochote. Wakamwamuru Haruni pamoja na dada yake Miriam awatengenezee ndama mfano wa miungu ya Misri. Wakati Haruni anakataa, Haruni alikataa kabisa, akasema hapana, tusiabudu miungu mingine, tumsubiri Musa anakuja. Wakanyenyua panga, wakanyenyua silaha, wakiongozwa na jamaa moja anaitwa Kola pamoja na Dathani na Abiramu. Wakasema lazima ututengenezee Mungu mwingine. Haruni alivyokataa, wakamwendea Miriam dada yake. Miriamu alikuwa ni nabii, halafu Haruni kuhani. Wakawakusanya pamoja, wakasema chagua, mnatutengenezea Mungu au hamtutengenezei? Haruni akaona haya majamaa yatatuchinja, ili asituue, akayaambia leteni cheni cheni zenu, hereni hereni zenu, bangili bangili, ili niwatengenezee Mungu mnayemtaka. Hii sura huwa inachanganya watu wengi. Wakiona mtu anavaa hereni, wanajua hereni ni vitu vya kuzimu, kwa sababu zilitengeneza ndama. Usikopi hilo andiko ukatumia hiyo slogan, hapana. Bwana asifiwe. Ila zile hereni walizochukua akina Haruni kutengeneza ndama ni kwa sababu vilikuwa ni vitu vya dhahabu, na walipovichukua waliviyeyusha vikawa sio hereni tena, ukawa uji wa dhahabu, na ule uji wakautengenezea dude, wakamimina mule, ndo likatokea likiumbe lindama. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo unapotaka kusema vitu vya mashetani na vitu halali, usiingie kwenye nini ile hereni ya andiko hilo, hapana. Ila Haruni aliwaambia leteni hizo mapambo, kwa sababu ni mapambo ya nini? Ya nini? Ya dhahabu. Maana yake ingekuwa ni inta, isingeyeyuka, ingeungua. Isingekuwepo, ingeungua. Kama ingekuwa ni udongo, usingeyeyuka, ungeiva. Ingekuwa ni chuma, kingekuwa chekundu. Ila kwa kuwa ilikuwa ni dhahabu, lengo lake aliwaambia walete ili ayayeyushe. Na kweli aliyakusanya mengi, alipoyaweka kwenye moto yakayeyuka. Wakatengeneza ndama, wakaiabudu. Wakati wanaiabudu, wanaiambia hivi, Hii ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa Misri. Wakati aliyewatoa Misri ni Bwana Mungu wa miungu yote. Hasira ya Mungu ikawaka. Kwa nini hawakutaka kumsikiliza licha ya madhara makubwa aliyoyafanya juu ya Misri? Amefika hatua Mungu anapasua bahari wanapita. Imefika hatua ananyosha fimbo Musa, mwamba unatoa maji. Imefika hatua Musa ananyenyua mikono juu, mana jangwani zinadondoka, kwale zikashuka, wakala nyama. Lakini wakasahau Mungu wao, wakaacha kusikiliza maelekezo, wakatengeneza miungu mingine. Mwambie mwenzako usimfanyie hivyo Mungu. Usipende kuhamia upande wa shetani. Usiwe mganga wa kienyeji wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi huwa nashangaa sana mlokole, unakuta Mkristo, unamkuta ana chale mpya. Mkristo unakuwa na chale. Chale hivi za mganga na umeokoka. Mimi sio hapa, lakini kanisani kwangu kule Geita, baba mchungaji, mshirika nijie na chale mpya na kiboko, yaani sala ya toba na fimbo juu. Unajua wakati mwingine tunawaingiza mbinguni mku mnalia, situtanie nyie, na fimbo zifanye kazi. Wewe, mimi niko natumia muda mwingi kufunga na kuomba na kuombea, napoteza muda ambao ningekula pilau yangu na kufungia wewe kukuombea. Unaenda kwa mganga wa kienyeji. Yanakera. Bwana atusaidie sana. Hiki ndio kiliwakwaza hadi Mungu alivyoona akamwambia Musa, Musa, kaangalie yale majamaa, kaangalie mawatu yako yameniasi na yaua yote, afu nikufanye wewe uwe ndo taifa. Musa akakataa akasema hamna, maana utaitwaje Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama wao wote watakufa? Utakuwa Mungu wa Musa peke yake. Mungu akaghairi hasira akayasamehe, lakini kwa hasira ya Mungu ile ile ndama ikateketezwa. Joshua akayanywesha na akayakatakata yote yaliyokuwa makuhani ya ile ndama, yakafa. Alafu Mungu akawarehemu wale waliokuwa wameingizwa kwenye ule unajisi bila kujua. Safari ikaendelea. Sasa wanaendelea, Bwana anawapa maelekezo yatakayowasaidia ili waweze kufika salama Kanaani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini anawapa maelekezo yale? Wasije wakaingia tena kwenye anguko kama la ndugu zao waliotangulia. Anawaambia maneno haya: tazama, namtuma malaika wangu aende mbele yako akufikishe kwenye nchi ya ahadi, mahali pale nilipokutengenezea, nilipowaahidi baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba nchi ile ni yenu, nitawapa. Sasa jitunzeni mbele yake, isikilizeni sauti yake, msimtie nini? Kisirani. Kisirani ni nini? Sikamsamiati. Kasirani ni nini? Kumuuzi. Dada wewe unasemaje? Kumkasirisha. Na mwingine mchungaji, mtumishi, hasira, usimtie hasira. Eti baba mchungaji, wewe ndio mwenye tafsiri ya neno Bible, New International Bible. Bwana asifiwe. Haya majibu yote ni sawa. Kasirani, kisirani maana yake ni kumchachua hasira.
Usimzingue kwa lugha ya Kibongo Dar es Salaam. Usimzingue. Inasemaje Biblia hiyo? Usimuasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, huu ujumbe ni wa kwako. Mwambie tena kwa sauti, huu ujumbe ni wa kwako. Popote uendapo, malaika wa Bwana aende na wewe. Chochote ufanyacho, malaika wa Bwana awe na wewe. Chochote ugusacho kisimamiwe na malaika wa Bwana. Mali zako, pesa zako, watoto wako waongozwe na malaika wa Bwana. Lakini usimuudhi, usimkwaze, usimuache Mungu, usimuasi. Amen. Tena anaongea lugha ambayo ni ya msisitizo kwamba jitunzeni mbele yake. Kujitunza, si unajua maana yake? Wale wazungu wapenda nao huwa wanasema take care. Take care, be safe. Jitahidi kuwa makini, jiangalie sana. Maana yake ni mahali ukimgeuka na yeye anafanyaje? Anakugeuka. Rais wetu Samia huwa ana kauli anasemaga hivi, ukinizingua tunafanyaje? Tunazinguana. Tusimzingue malaika wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Anaongeza anasema, kwa maana hatowasamehe, kwa sababu jina langu limo ndani yake. Huyu malaika aliyetumwa ni nani? Kuna malaika special wa Agano la Kale ambaye alikuwa ana jina linaitwa malaika wa Bwana. Huyu ndiye aliyemtokea hata Ezekieli akamwambia, tabiri juu ya mifupa, uiambie yenyi mifupa, sikieni neno la Bwana. Ilipoambiwa mifupa ikapata uhai. Huyu malaika wa Bwana alikuwa na uzima ndani wenye uwezo wa kuhuisha. Jamani, unanielewa mpendwa? Huyu malaika wa Bwana kwenye tundu la simba akiwemo Danieli, wamemhukumu kuliwa na simba auawe. Walipomtumbukiza mle, huyu malaika wa Bwana alikuwemo mle, akakamata makano ya simba, simba hawakummeza. Usiku kucha Danieli akawa mzima. Huyu malaika wa Bwana kwenye tanuru la moto, Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa wanahangaika mle, alishuka mle akatuliza moto, hawakuungua. Huyu malaika wa Bwana kwenye Biblia takatifu imetajwa kwa kazi hiyo. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 5. Inasema hivi, vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo neno hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Halafu mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Oh, definition of that words inakuja, anaongea Yohana hivi kwamba kwa kuwa torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini hii neema na hii kweli imekuja kwa mkono wa neno ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo malaika wa Bwana anayetajwa na Musa, anayetajwa hapa si mwingine ni Yesu. Hebu mwambie mwenzako, msikilize Yesu, usimkosee Yesu. Jamani, haleluya! Na ye mwenyewe Yesu wakati anapaa mbinguni anasemaje? Nami nipo pamoja nanyi hata utimilifu wa nini? Wa dahari.
Tuko pamoja mpendwa? Jamani, haleluya. Ili ufanikiwe kwenye Uamsho:Mch Yesu. Jivunie Yesu. Yaani mimi namshukuru Mungu. Tangu niokoke, kuishi kwangu ni Kristo. Huwa nawaambia hata wanangu mimi. Wanangu ni tudogo tudogo sana. Ila nawaambia wanangu, kuweni mkijua Mungu wa baba yenu ni Yesu. Hakutakuwa na Mungu mwingine kwenye familia hii isipokuwa ni Yesu. Hata kama ni uwawe kwa kunyongwa, sio Yesu aliyeruhusu ninyongwe. Bado Yesu atasaidia watoto wangu. Mimi naweza nikasema ni mujahidina Al-Qaida, mfia dini wa Yesu. Niko tayari saa yoyote, sekunde yoyote, dakika yoyote kuyatoa maisha yangu nife kwa ajili ya Yesu. I will never surrender. I will never afraid. I am ready to dead. Siko tayari kumuacha Yesu. Afe kipa, afe beki. Kwa nini? Kwa sababu amesema nijitunze mbele yake. Ametumwa na Mungu anisaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nilimuona Yesu akimtetea baba yangu. Baba yangu amepitia vitu vingi vigumu. Mungu wa baba yangu Yesu alimsaidia. Siku moja baba alipewa sumu tukiwa wote kwenye Injili. Ile sumu mimi nikala kidogo, yeye akala sana. Alivyokula sana akapoteza fahamu. Mimi nikalazwa siku mbili nikatoka. Yeye amekaa ICU siku 9 akiwa hajitambui. Nilipoenda kuomba nikamwambia Yesu, unaruhusu babangu afe? Siku hiyo hiyo nilipoomba babangu aliamka. Alipoamka akaniambia neno moja, akasema, Amieli, Yesu amesema hajanichukua saa hizi kwa sababu bado sijapata mwana wa kurithi kwenye huduma hii, lakini naomba nikurithishe huduma hii hata nikifa, mshike Yesu wa baba yako. Na ninamshukuru huyu Yesu, nimemuona. Nimepitia vikwazo vingi kwenye wokovu huu. Majaribio ya kuuawa mimi yamenikosa sasa ni 63. 63 majaribio ya kuuawa. Sumu tu nimeshapewa kwenye injili hii mara 9 tangu niokoke. Alimanusula kufa, lakini Bwana ananiokoa. Huwezi amini, majaribio 5 sasa ya kushutiwa risasi yamenikosa. Mpaka jaribio lingine lilifanyika Dar es Salaam hapa. Nilikuwa nahubiri injili hapo kwa mzee Mwaipopo Ukonga. Nimemaliza kuhubiri saa 1. Nikawa nina gari yangu, lakini kuna gari ya mchungaji Mwaipopo, kuna gari ya kanari mmoja mstaafu ambaye ni mzee wa kanisa wa Mwaipopo anaitwa Miringa. Nimeshuka tu jukwaani naingia kwenye gari yangu ili niondoke. Yule Miringa, Roho wa Bwana akamwambia mtoe Katekela humo. Akaja akazuia gari akasema, Bwana asema hivi, hautakwenda na gari yako, utakwenda na gari yangu au ya mchungaji. Na mimi namuogopa Bwana, nikashuka gari yangu, nikamwita Eric Audax wa Promover. Eric, endesha gari hiyo hapo. Wakapanda na vijana wa Promover hawa, wanaingia kwenye gari yangu na mimi nikaingia gari ya huyo Kanari. Tukapita njia nyingine. Kumbe ile tunapita tu kwenye kale ka junction kakuendea magereza pale, kuna mjemba zimekaa pale zina bunduki, zikawazingira, maana gari yangu wameshaifahamu.
Wanawazingira pale, wanavuta milango, wanaambia haya, toka nje. Wanatoka nje, Promover Katekella hayumo. Wakawaambia tunamtaka Katekella. Katekella hayumo. Wakamwambia Eriki, usipomleta Katekella tunakuua. Akasema jamani, mimi niko tayari kufa, angalieni gari hii hapa. Wakakagua gari wakakuta simo. Bwana akawa ameniepusha. Nimekwenda tukafika hotelini, nilikuwa nalala hoteli moja ya Florence, New Florence pale hotelini. Nimeingia tu hotelini, Mungu akamtumia mhudumu wa hoteli. Yule mhudumu akaja akaniambia, Katekella, wanakuua. Nikasema ni nini? Wakasema unakufa, kuna watu wako nje. Nikasema ngoja twende nikaangalia. Akasema usitoke. Nikatulia, sasa nimeambiwa nakufa. Moyo unaenda hivi. Yule dada akaja akaniambia, sasa mtumishi, naomba nikuokoe. Nilikuwa nimemuongoza sala ya toba siku hiyo. Jacktan, unamkumbuka yule dada? Akaja akaniambia, Katekella, una suruali ya jeans? Nikasema ndio ninayo. Raba sina. Una kiatu gani chochote cha kuvaa na jeans? Nikasema nina Travolta. Vaa hiyo suruali ya jeans na hiyo Travolta yako na t-shirt, halafu nakuja. Akaja yule dada akaniletea miwani ile black mask na kile kikofia kile cha kau. Akaniambia vaa, chukua na AirPod hizi uweka masikioni. Nikasema oya, nashukuru hii naijua, ngoja niongeze na ulimi wa mbwa. Nikachukua handkerchief nikaiweka hapa. Piga saa yangu fresh, nikajifanya sharo. Nikamwambia oya mwana, kavipi toke, kavae suruali na mimi nakupitia reception tutoke. Sawa sawa, kavaa suruali na kitisheti chake natoka. Na kweli tunapita pale karibu na geti, tunakuta watu wanne wana bunduki, wamefunga nyuso, wanamtaka Katekella. Bwana akawapiga upofu, wanajua sharobaro, kumbe Katekella ndo huyo. Huyo dada akatoka nje na mimi nikatoka. Tumekwenda tumefika hadi barabarani lami. Nikamwambia sister, asante sana, ngoja nichukue bodaboda niokoe roho yangu. Nikapanda pikipiki mbio. Nilishaondoka ndo yakagundua kwamba yule sharobaro ndo Katekella. Yananifuata sipo. Nikakaa huko nikazurura zurura mpaka saa 5 saa 6 ndo nikarudi pale hotelini. Yalishakata tamaa yakaondoka. Bwana akanilinda. Bwana atusaidie sana. Siku nyingine nilikuwa nahubiri pale Mwanagati ya Kitunda. Akaja mwamba ana gari kali mpya. Mimi nimeshika maiki niko na bize tu na injili, kumbe anakoki bunduki. Kabla anishuti, kuna mtu mwingine mshirika mwanajeshi alikuwa amekuja kusikia injili. Akasikia chuma inakokiwa nyuma yake. Anageuka hivi, anaona mwamba anaweka amemaliza kuchomeka magazine. Anaanza kulenga shabaha. Afande akapita naye chini. Kamwambia Eric, mtoe Katekella, mtoe. Nilishuka pale hata hasijaombea watu. Kapanda gari mbio, tukakimbia kulala. Tulikuwa tunalala huko ndani ndani. Yule mkutano ukawa mgumu hiyo siku. Bwana amenilinda. Lakini ulinzi wote ni kwa sababu ni Yesu. Mwaka jana mpaka nikaja nikadakwa na wale watu wanajiita wasiojulikana. Wanataka kuniua. Wakati wananisumbua, wananisumbua, wananipiga kabisa, wanajua wataniua. Mungu akamtuma afisa mmoja wa polisi. Akaongea nao, akawaambia huyo ni mtu wetu. Msiende kumpeleka kokote, mpelekeni kituo cha polisi. Wakaogopa kunipeleka kituo cha polisi, wakaogopa kuniua, wakaenda kunitupa polini. Bwana akanisaidia nikatoka kule salama. Akanificha mikononi mwao.
Hawakuniua. Matokeo yake nakuja kuongea na wale maafisa, wao wenyewe wakaniambia Bwana alikusaidia. Tuseme nini kwa Yesu? Jamani, ukiisikiliza sauti ya Mungu, ukajitunza kwa Mungu wako, hata yale ambayo yamepangwa kwako mabaya hayatakupata. Mungu atayakwepesha, wewe utaenda salama. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi Bwana ametutetea, mengine nikikueleza utaogopa hata kulala. Lakini wanasemaga penye wingi wa hekima pana wingi pia wa huzuni. Lakini ukinikuta na tamba, bendera chuma, mlingoti chuma, gusa unate, shika uvimbe, mtu mzima atishiwi nyau. Bwana asifiwe sana. Never missing. Haturudi nyuma. Ni kwa nini? Tumejitunza mbele ya malaika wa Bwana, hatumchanganyi na miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, zama mazima kwa Yesu. Zama mazima. Huo ushirikina wenye mafuta ya upako na maji ya upako, achaneni nao. Achaneni nao, tujifurahishe kwa Bwana, hatotuacha. Bwana asifiwe. Mstari unaofuata naomba tumalizie kusoma hapo. Inasemaje Biblia? Mstari ule wa 23, mstari wa 22 inasema hivi: lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi Mungu nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijitunza kwa Bwana, sauti ya Mungu ni mara chache kuisikia physically, lakini Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe. Moja ya sauti anazotumia Mungu ni kwa kutumia watumishi wake. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani nataka nikwambie hivi, Mungu ana uwezo. Unaona mfano mama, wewe hapa, huyu si mwanao. Mungu ana uwezo wa kuongea na wewe kupitia huyu. Sasa wengi tunakosea, tunasema hivi, huyu ni mwanangu, hawezi kuniambia chochote. Sijui unanielewa vizuri. Wakati anaposema Mungu, asema Bwana na sio nani? Mtoto wako. Sijui unanielewa vizuri. Mama mchungaji, huyu saizi sio mume wako. Yaani sio mume wako. Hakujui, umjui. Baba, au unaongea uongo? Unamjua huyu? Atakuwa mume wako mkifika wapi? Ila hapa ni mtumishi wa nani? Usimzoee kwamba baba fulani, baba Ndegule, baba Ndegule, achana na baba Ndegule. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kuongea kwa kutumia mtu mwingine. Usiwe mwingi wa kuchallenge sauti inayokuja kwa kusema imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Jamani, haleluya. Kitu kinachokusaidia kwenye kuchallenge ujumbe ni kitu hiki. Hiki kitu kinaitwa confirmation of word of God. Yaani thibitisha kutoka kwenye nini? Kwenye neno hili la Mungu. Kama kile unachoambiwa hakithibitishwi hapa, wala ni unabii usiotimilika, huo ni uongo, piga chini, tembea. Lakini kama kina ujenzi kwenye hili neno, I say, usipuuzie hata kama anayesema ni mtoto uliyezaa. Mungu ana uwezo wa kuongea na wewe kwa kutumia mtu mwingine. Lakini pili, Mungu ana uwezo wa kuongea na wewe kwa kutumia neno lake. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Jamani, someni Biblia. Bwana asifiwe. Tusome Biblia. Maana kama huna Biblia utachukuliwa na mafundisho yoyote yoyote. Yoyote yoyote, yakija hivi unaenda, yakija hivi unaenda. Na vingine ambavyo Mungu hajasema, mradi umesomewa andiko utaambiwa ni kweli na utaamini. Ila ukisoma neno kweli kweli litakuthibitishia mbichi, litakuthibitishia mbivu. Amen. Bwana asifiwe. Lakini tatu, Mungu ana uwezo wa kuongea na wewe kwa sauti ya ndani yako. Ile sauti ya ndani inakupa msisitizo wenye amani ya Kristo kwamba hiki fanya, hiki acha. Bwana asifiwe sana. Ambayo inaweza ikaleta ndoto, maono, mafunuo na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Jamani, sio kila ndoto ni uchovu. TAG yetu hii huwa haina imani juu ya ndoto. Ukimwendea mchungaji ukamwambia nimeota ndoto, anasema sisi hatuamini katika ndoto. Lakini nataka nikwambie baba mchungaji, usizuie ndoto. Ndoto ni mlango unaofungua ulimwengu wa roho. Ndoto ni sehemu ya maisha inayoendelea wakati mtu kalala. Na ndoto zote zina maana. Yaani hata ukiota unakula ugali ina maana. Ukiota ndoto hata unajisaidia kinyesi unakikalia ina maana. Hata ukiota ndoto unatembea kwenye utelezi unatereza, mvua inakunyeshea, ina maana tena kubwa. Hata ukiota ndoto umepoteza nguo ina maana. Hata ukiota ndoto una kiatu kimoja hivi, hiyo ndoto ina maana. Bwana asifiwe sana. Baadhi ya ndoto ya fafanuzi zake ni hivi. Ukiota ndoto una kiatu kimoja kama katekella hivi, ujue ni hivi, una ulinzi sehemu moja, lakini sehemu ya pili hauna ulinzi. Kwa hiyo yamkini umejiingeji rohoni, mwilini uko mweupe, au umejiingeji mwilini, rohoni uko mweupe. Maana yake ni hivi, kama ukijiingeji rohoni, mwilini uko mweupe, vya mwilini hautaviona. Utaishia kunena kwa lugha na kuahidiwa majibu ya maombi ambayo hayatokei. Lakini ukiwa mwilini na rohoni uko mweupe, maana yake utakuwa ni mwingi wa kula ugali, lakini hata kwaya utaacha, hata pepo litalia ndani mwako. Yaani we mwenyewe utakuwa unanena kwa lugha na we mwenyewe akikuombea unafanya tulikuwa saba. Ni ndoto inayosababishwa na nini? Kiatu kimoja. Bwana asifiwe sana. Ukiota ndoto umeibiwa nguo, begi la nguo, nguo imebeba maana nne. Moja, utukufu wa mtu. Mbili, thamani ya mtu. Tatu, heshima ya mtu. Nne, uweza wa mtu. Maana yake wewe umeibiwa vitu vyote vya rohoni. Utakwenda kupitia mateso ya kuonewa na nguvu za giza ambayo hautaweza kuchomoka. Kuibiwa. Ndoto ukiota unakula chakula, unakula chakula, ina maana hizi mbili. Maana ya kwanza ni ya kimungu, maana ya pili ni ya kishetani. Maana ya kwanza ya kimungu ni hivi: ukiota unakula wali, nyama, maji mazuri mnakunywa, mko na watu wengi mnafurahi, chakula kinaisha, hamshibi, mnatamani kula tena, ujue kuna mafundisho au maelekezo au malezi ambayo umeyapokea, hayo ni sahihi kwa ajili yako.
wakati huo, na ile madhabahu ifuatilie, itakufikisha mbali kiroho. Lakini ukiona unakula nyama halafu unasema nimeshiba jamani, wanakwambia tu kula kula. Unaamka ndotoni unajisikia vibaya, umekasirika na kama vile umeshiba kweli. Hiyo ndoto ni mbaya, ni tukio halisi kwamba wachawi wamekulisha nyama za watu, na hiyo inakuwa ina maana kwamba umepigwa muhuri wa kichawi, kwamba kokote utakakokuwa wachawi watakuona na wataweza kukufanya chochote. Kwa hiyo vyakula vya ndotoni kwenye ulimwengu wa giza ni mihuri inayokumilikisha hatima yako mikononi mwa mashetani. Bwana atusaidie sana. Ukiota kwamba umejisaidia vinyesi vingi chooni hapa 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 na vingine unajipaka, ujue shetani amekufungamanisha na uchafu, fedheha, roho ya kukataliwa, mikosi. Hautafanya kitu chochote kikafanikiwa. Hautakaa appointment na mtu akakuelewa. Utajifanya mwema kwa mtu yeyote, ila atakuona wewe si chochote, yaani umepakwa mavi. Haya, kuna mwingine anaota ndoto anakula chakula chooni. Ujue maana yake nafsi yako, mafanikio yako, mifumo yako ya maisha imeambatanishwa na malango ya kuzimu. Kwa hiyo utaipata ile sehemu ndogo ambayo wachawi na mashetani yamesema achia hako wale, ila vingi watakuwa wanamiliki wao. Kwa hiyo ukipuuzia ndoto ujue umefungwa goli la doba. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kunena nasi, na mojawapo ni ndotoni. Anaweza kuruhusu mandoto mabaya uyaote ili ujue kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na ukijua utawale ulimwengu wa roho, uyapige yale majeshi. Ukiyapiga njia inafunguka, unafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyafanya yale anayokuagiza Bwana, amejieleza, nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, sikia sauti ya Bwana, litunze jina la Yesu, litakupigania dhidi ya adui zako. Sema amen. Mstari wa 23 Biblia inasema, niyasome mengi hapa. Inasema hivi Biblia kwamba lakini nisome mstari wa 23, kwa maana malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Muamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Bwana asifiwe. Maana yake utakwenda sehemu ambazo kuna wachawi. Hautasumbuka kusema toka, toka wachawi, hamna. Watatoka wao wenyewe kwa kupigwa na Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Yaani mimi nikwambie rafiki yangu, Bwana asifiwe. Nilishahirishaga maombi ya kuomba ulinzi dhidi ya wachawi. Kwamba unikute tu kabisa nimelala, niko Baba naomba uniweke ngome, wachawi wakija wasinione. Yesu naomba unisaidie, na wale wanaosema wanitakufa nisaidie, nilinde, niepushe na mama mkwe, niepushe na jirani. Ye. Hayo ni maombi ya darasa la kwanza, ni maombi ya chekechea hayo. Sisi tuliojaa nguvu ya Kristo hatuombi ulinzi dhidi ya mama mkwe mchawi. Bwana asifiwe.
Amenena nini Mungu? Anamwambiaje Yeremia? Nao watashindana na wewe lakini hawatafanyaje? Na anasema hivi, akugusaye wewe anaigusa mboni ya jicho la nani? Bwana asifiwe. Hebu naomba ujifanye, umfanyie hivi jirani yako. Mfanyie jirani tu hivi. Anafanyaje? Kwa nini anakwepa? Hebu mfanyie tena. Si ni rafiki show city. Anakwepa. Kwa nini? Anaogopa nini? Anaogopa jicho lisifanyeje? Ukiligusa tu dakika sifuri utaanza kuona ndoo ya pipa ya maji inaanza kushuka. Vile vile na Mungu hayuko tayari tupigwe, kwa sababu anakuwa ameumizwa kwenye mboni ya nini? Ya jicho. Kwa maana hiyo, lala kifua mbele kwa amani. Tembea kifua mbele bila hofu. Biashara yako wala usiogope chuma ulete. Wewe relax, kunja nne mwanangu, kula pweza safi kabisa, yani hakuna lolote. Wataroga, watarogeka wenyewe. Sisi ni mali ya Bwana. Eti waende wapeleke jina langu kwa mganga, kwa mganga. Mi huwa nawatajia majina mpaka ya mababu. Yaani naitwa Amieli, Aledi, Danieli, Katekela, Doto, Myavu, Mnanira, Toi. Wachukue yote wao waende. Waende watapiga ramli na ramli, alafu matokeo yake damu ya Yesu inanena mema. Hatwendi kokote, maana Bwana amesema atakuwa adui wa adui zetu. Atatufikisha mahali palipo Muamori, Muhiti, Mperizi, Muhivi, Mkanani. Anasema usiwasujudie miungu yao, wala usifanyaje, usifanye mfano wa matendo yao, bali chukia kabisa, teketeza maashera yao, sanamu zao za kuchonga kata kata. Siku moja nimeenda kuhubiri nyumbani aliko babangu na mama. Hii ni habari ilitokea mwaka 2019 pale Kigoma mjini. Nilipofika nikakuta maeneo baba alipo, yani kanisa lilipo kama hili hapa. Hii jirani huyo mganga, mganga wa kienyeji, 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 mganga wa kienyeji. Yani kanisa liko katikati kama kilinge. Nikafanya research ya kuwahesabu, wako 18 waganga. Halafu watu wenye shida wanatoka Rubengera, Uvinza, Kahama, Tabora hadi Dar es Salaam wanakuja kutibiwa hapo. Sasa babangu akawa hata hajanunua vyombo, walikuwa bado wanapiga ile ngozi ya marehemu gubu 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 gubu. Ngozi ya marehemu si unaijua ni nini? Gududu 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 gududu, amejaa neema Yesu, amejaa neema. Na ile na unajua ngoma inaongeaga, piga pole pole, piga pole pole, naumia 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 naumia, piga pole pole. Sasa wakipiga, mi ndo mgeni sasa, mwinjilisti wa jimbo wa Tanzania Assemblies of God, nimekaa kwenye kiti pale mbele kanisani, wako tupiga polepole, naumia naumia, piga polepole, wimbo pambio inaendelea kidogo, tukasikia mganga wa kibembe pembeni anapiga gudung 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 gudung, anaanza na kuimba mama mwana we paliongo kabidongo ya he he ah, wanapuliza na filimbi fwi fwi fwi, wakawasha udi, harufu yote ya udi inakuja kanisani. Ah.
Nikasema Mungu wangu. Nakwambia hiyo siku walipiga ngoma, huyu kapiga, huyo kapiga, huyo kapiga, huyu kapiga, huyu kapiga, mpaka ngoma ya kanisani ikazimika. Za maganga zinaendelea. Nikasimama kuhubiri mpaka nikawa nahubiri sisikiki sauti yangu, maana waganga wamenimeza. Roho wa Bwana akawaka wivu ndani yangu. Nikamwambia mtumishi mmoja pale kwamba leo ni final kati ya mganga wa kienyeji na kanisa la Bwana. Nilipotamka lile neno, waganga wakasimama pale wakacheka. Ehe, ehe. Kuna mganga mkubwa jirani alikuwa anaitwa Salampe kama hapo. Nikamwambia mchungaji ambaye ni baba, leo Salampe atamjua Mungu wetu. Na yeye akasikia akasema, kwani Mungu wenu simjui? Sema atapambana na Mungu wenu. Nikasema sawa. Wewe, imefika saa 2 usiku tukaingia kanisani na mchungaji na mzee wa kanisa anaitwa Joshua, tukashikana mikono tukaomba. Nilichoomba ni hiki: Mungu wape usingizi hao waganga wa kienyeji walale, ili niende nikavunje vitu vyao. Sio kwa maombi, niende kimwili. Tena nikaweka agano kwa Bwana, nikasema kama ukinisaidia Mungu, saa 4 kamili usiku wakawa wamesinzia, kufikia saa 9 takuwa nimemaliza kazi yote. Bwana anatusikia. Saa 3 tu yakaongea na sisi tunasikia. Sasa wazee wamesema saa hizi wanapumzika, wametuambia na sisi tukalale, tutaamka saa 11 wazee watatuamsha. Nikasikia ngoma zote shwa, kimya kikazidi. Naangalia saa inafika saa 4, pako shwari. Nikamwambia dogo mmoja mwenye akili za kichaa kama za kwangu, nikamwambia dogo, Bwana amewatia mikononi mwetu kama alivyowatia wale mataifa 7 yenye nguvu mikononi mwa Musa, twende tukayavunje. Tukasema tunatumia nyenzo gani? Nikasema tafuteni kibiriti, naenda kuchoma nyumba yao. Tafuteni mawe, naenda kuvunja viungu vyao. Tafuteni kisu, nyau itakayojisogeza na ichinja. Yaani naenda kama ambushi gaidi la kirokole. Bwana we, si nikaenda nikawaza, hapa nikienda na viatu watajua nyayo iliyokanyaga imepita wapi. Nikavua viatu, nikaanza kwenda peku. Ninakanyaga namulika hivi, naona nyayo inanifuata. Nikawaza nifanyeje? Bwana akanipa akili. Nikapata mifuko ya hivi, mifuko ya hivi, nikavaa mguuni mifuko ya hivi. Huu ukiuvaa nyayo haiendi, ukikanyaga si inaburuza inafuta. Nikasema safi. Nikavaa mguu wa kwanza, mguu wa pili, nikaenda hivi. Kuangalia hivi, nyayo haionekani. Nikasema wow. Nikamwambia dogo, na wewe vaa. Akavaa. Tukabeba mawe yamejaa na kiberiti ninacho. Tukaanza. Nikamwambia sasa, unajua tunapitia wapi? Tuzunguke tukaingilie kwa nyuma. Sawa sawa, kijeshi. Tumezunguka, tunafika pale, tunabadilisha na muondoko, tunaenda hivi kama mapepo, kumbe malaika. Bwana we, nikasikiliza sauti ya kiganga haipo. Nikasikia firimbi ya kukoroma, mwanaume ameshiba yuko anakoroma. Nikasema safi, yako Zanzibar kwenye usingizi, ngoja niyanyoshe. Nikafika pale mbele, nikaona paka hawa wawili, mweupe na mweusi, wako mbele ya kanyumba nyumba. Si unajua tu nyumba nyumba twao ni twa nyasi, tumezunguka msonge juu, tuna pembe mbili hivi. Nikanyanyua jiwe moja, nikasema hii jiwe naigeuza ikawe ile jiwe ya Daudi iliyoua Goliati. Katika ulimwengu wa roho naivika uwezo wa risasi kwa jina la Yesu. Nikazungusha moja, 2, 3, kwa ishara ya jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikaachia wewe hapa ile nyau nyeusi ikaruka mpaka juu chini, nyingine ile nyeupe ikakimbia, ile ikahangaika hangaika. Bahati mbaya bwana, kuna choo pembeni, ikaenda ikatumbukia chooni. Nikasema sawa, sasa naingia kibabe. Nikamwambia Fadhili, kaa hapa karibu na mlango, wakifungua niambie kaka wamefungua. Mi naenda kumaliza kesi. Sawa sawa, nikaingia, nikafika mpaka ndani ya nyumba ya uganga. Nilivyovikuta pasta, waganga ni wachafu. Hey. Nikakuta kuna kasanda wamevika mgomba wa ndizi sanda, wameifunga kama maiti, mafundo manne, wameilaza hapa. Pembeni kuna mdoli wameuvika chungu, pengine kuna kitu kama kioo fulani liko kwenye chungu lina madawadawa. Pembeni kuna vyungu sita vimejaa damu vyote. Nikaangalia na nyangara nyangara mengi, makopokopo, makorokocho. Unajua, nikatamka, Bwana, sura yangu ni Amieli, ila ndani yangu ni malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana mimi ninaruhusu moto uue hivi. Wewe malaika, pigana na malaika waasi hapa. Ninautokomeza uganga katika mji wa Kigoma katika jina la Yesu. Pembeni kulikuwa na mshumaa unawaka, nikasema hata kibiriti changu hakitaunguza hii nyumba, ila mshumaa wa kwao utaunguza mali yao. Nikaushika ule mshumaa nikausogeza kwenye ukuta wa nyumba yao wa majani. Wewe, majani yakashika moto. Nikamwambia dogo, kazi imekwisha, tuondoke. Tukaondoka mdogo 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 mdogo, dakika kama 5 tukasikia kama bomu linalipuka. Tunaangalia hivi, moto umepamba, kile kijumba kikaungua chote. Eti wanasema oh, kuna dawa haiunguagi. Wewe sio kwa jina la Yesu. Eti oh, hii dawa hata uchome nini kwa petroli haiungui. Niiteni mimi nije nichome muone, itaungua tu. Ilivyoisha yote, saa 10 wakaamshwa na majini waje waendelee kuroga. Walivyotoka nje hadi ngoma zimeungua. Unajua wote walipiga kelele kama wamefiwa. Wakasema, hey, cheketu cheketu na wewe umekufa. Hey, Subiani na wewe umeenda wapi? Hey, kifaru chetu ulikuwa wapi? Hasara yote hii. Nikasema kumbe na cheketu cheketu alikuwepo, kumbe na Subiani alikuwepo. Nani ashindane na Bwana ashinde? Lazima wapigwe wote. Wakapiga ramli sasa hapo. Walipiga mbiu mpaka kufikia saa 7 tu mchawi alitoka hadi Kenya na wengine Burundi. Walifika watu wamevaa ngozi za chui, wakaingia hapo wakafanya ramli. Nikasikia wananitaja pale, Papa Mutombo Mwanakabilonga Mwanakayunga akasema huyu aliyechoma anaitwa Amiel Katekela. Nikasema tayari. Hey, sijui hapa. Alikuwa na mdogo wake anaitwa Fadhili Katekela. Wachawi wakasema Katekela ni huyo mchungaji, huyo ni huyo mchungaji. Nikamwambia baba, tayari cha kufanya hapa tufanyeje? Tutoke salama. Vita imeingia mwilini. Tukatoka tukaenda kujificha ziwani, wasije na mapanga, ikawa kesi. Tukaenda kujificha, tumetulia kule. Kumbe mizimu imewaambia wasitufate na mapanga, itatuua yenyewe. Na ikawahakikishia kufikia saa 10 tutakuwa tulishakufa. Wewe, imefika saa 10, Roho Mtakatifu akamwambia baba, rudini kwenye ibada. Kumbe wao wametega madawa yao ni majini yale yote ya kuua na kunyonga, sijui na kufanya mtu awe chizi, kwamba wakaona wakasema tutaletwa ni mizoga. Wewe, saa 10 Tunarudi tumeitunga na kapambio, tuko tunaimba mimi na baba, ni nani aweza ye kushindana na Bwana aliyemwaga damu yake msalabani? Ni nani aweza ye kushindana na Bwana aliyemwaga damu yake msalabani? Wewe, wale waganga walipotuona, kwani walishitaki hata polisi? Sasa mmoja alisema hivi, papa, ile mizimu ile pale. Papa mwenyewe akaja akatushangaa, yuko uchi, amevaa tu kikaptura, akasema mioyo inakurupuka, subiri uone wanavyokata roho. Wewe, tutakata roho wapi? Hatukukata roho mpaka leo nipo. Nipo. Kilichotokea pale, Bwana asifiwe. Mpaka hivi naongea, rafiki yangu Jacktan ni shahidi, tulienda wote Ujiji, unapajua eneo lile, uliona mganga hata mmoja? Hata nyumba za kwao zilibomoka. Sasa aliyekuwa nyuma yetu mganga alishatuuzia na kile kiwanja tayari ni cha kanisa. Aliyekuwa mbele, tumemaliza mazungumzo, anataka milioni 7 hivi, tunataka tumtangulizie milioni 3 ili na chenyewe kiwe cha kanisa. Na wengine wote walishakimbia. Yaani nakufa wengine, wengine kuhama, kanisa limepatawala. Jamani, hakuna pepo atashindana na Mungu ashinde. Na mimi nakutia nguvu kwa jina la Yesu. Dharau mapepo, dharau majini, dharau mashetani, hayatakufanya chochote. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Jamani, haleluya! Imani ni ubishi, kuto kukubali kushindwa hata kama dalili zinaonekana. Na Mungu wetu ni mshindani mzuri. Bwana asifiwe. Mstari unaomalizia anasema hivi, anasema mstari ule wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye Bwana atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hebu mwambie mwenzako, Bwana ataondoa magonjwa. Bwana aondoe magonjwa katikati yako. Na mimi ndiyo maombi yangu kwako leo. Bwana akuponye magonjwa yote unayoyajua na usiyoyajua, Bwana ayaondoe. Sio kwako tu, hata kwa watoto wako ayaondoe, kwa wazazi wako ayaondoe, kwa familia yenu ayaondoe. Historia ya mateso ifutike kwa jina la Yesu. Tena anaongeza anasema hivi, hapata kuwa, hebu sema hapata kuwa mwanamke mwenye kuharibu mimba katika nchi yako, wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako Mungu ataitimiza. Katika kanisa hili ninatamka kwa jina la Yesu, roho ya utasa isiwemo humu kwa jina la Yesu. Wale wote wasio na watoto humu kanisani, mwakani nikirudi hapa nikute wana watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mimba itakayoporomoka, iwe kichawi, iwe kwa magonjwa, ninaifunga hiyo roho kwa jina la Yesu. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Hakuna mauti hapa isiyokusudiwa na Mungu. Hata kama ulipangiwa mwaka huu ufe, hiyo mauti tunaihamisha.
Ninanena kwa jina la Yesu, hiyo roho ya mauti ihame, itoke kwako, itoke kwa wazazi wako, itoke kwa watoto wako, itoke kwa ndugu zako. Misiba tunaikataa kwa jina la Yesu, tunakataa. Ukiamini imekuwa, ukiamini imekuwa. Na ninauona ulimwengu wa roho huko open, mbingu zinashuhudia, mbingu zinashuhudia. Jehova Bwana mwenye nguvu yuko upande wako, adui zako ashuhudie baraka. Amen. Si mimi, ni Bwana asema, ni Bwana asema. Na ninaongeza mimi sasa, adui zako wasife mpaka waone baraka zako. Yaani wale waliosema tutaona, waone magari yako, waone nyumba yako, waone watoto wako, waone furaha yako, waje waombe msaada kwako. Maana Bwana amesema hivi, nitawafanya adui zako waje wasujudu chini ya miguu yako na kujua ya kwamba ninapendwa. Jamani, haleluya! Bwana akufanyie na kuzidi katika jina la Yesu. Hatufi tukiwa vijana, tunakufa ni wazee wa miaka yote. Hebu jitamkie, jiwekee mkono hivi, jitamkie hivi, mimi hapa, magonjwa yanayotajwa mimi hayanihusu. Magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya madonda ya tumbo, magonjwa ya homa ya ini, magonjwa ya ukimwi, magonjwa yanayojulikana hata yasiyojulikana, virusi vyote, iwe Ebola, iwe korona, iwe denge na vingine vyote, havitanipata. Hesabu ya siku zangu Bwana anaitimiza. Kwa imani sema amina mpaka mbinguni wasikie. Amen. Aha! Kuna enga moja ilikuwa inajificha, Bwana ameifichua. Ninakutamkia leo tamko la kimbingu madhabahuni. Roho ya ulemavu ninaifukuza hapa. Roho ya ulemavu ninaikemea. Roho ya uraibu ninaikemea. Roho ya ujinga ninaikemea. Roho ya kichaa ninaifukuza. Roho ya kifafa ninaifukuza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sisi ni wazima wenye akili timamu, na watoto wetu na vizazi vyetu, kwa jina la Yesu pokea. Ramakolia narabakosia rabosakalababolia litorima bosakalanda. Roho Mtakatifu ameshuka kutia muhuri. Ukisikia kuomba wala usizuie. Wewe omba tu, wewe omba tu. Roho Mtakatifu anatia muhuri maneno haya. Ninaona kuna vitu vinafunguka hapa. Akili ya watoto darasani, hakuna watoto watakao kuwa mikia wala wajinga wenye kuugua magonjwa ya shuleni. Hiyo roho ninaifukuza pia, itoke kwa watoto wetu, iachie masomo yao.
Maana imeandikwa, mshike sana elimu wala usimwache aende zake, maana huyo ndiye uzima wako. Ninainena elimu, elimu ya watoto wetu ikarejeshwe, ikarejeshwe. Hatutakuwa mikia, bali sisi ni vichwa. Hatutakuwa chini, bali tutakuwa juu. Kwa jina la Yesu, wewe uwe juu, mbingu zikutambulishe katika jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Bwana atatuma utisho mbele yako, utangulie mbele yako, uwafukuze adui zako. Atapeleka silaha za moto. Wote wanaowaza mabaya juu yako, mabaya yao hayatakupata wewe, hayatakupata wewe. Tauni yao haitakukaribia kamwe, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu ananiambia anafungua njia yako, anaifungua njia yako. Jinenee baraka saa hizi, jinenee baraka juu ya maisha yako, jinenee baraka juu ya mafanikio yako. Ninaiona milango ya mafanikio na ustawi inafunguka, inafunguka, inafunguka. Jinenee ustawi kwa jina la Yesu. Jinenee ustawi. Wewe sio maskini, wewe sio duni, wewe sio wa kushindwa. Kristo Yesu aliyesulubiwa msalabani, alisulubiwa mara moja na siku ya tatu alifufuka, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na hiyo mamlaka ametupa. Jitamkie ushindi tu. Itoe tu sauti yako, jitamkie ushindi, jitamkie ushindi, jitamkie ushindi, wala usiogope, wala usiogope. Taja maisha yako, taja familia yako, taja watoto wako, taja ndoa yako, taja maisha yako. Mbingu zipo kwa ajili yako, mbingu zipo kwa ajili yako, mbingu zipo kwa ajili yako. Na mimi ninainena baraka ile ya Isaka, baraka ya Ibrahimu, baraka ya Yakobo ifunguliwe kwa ajili yako. Mbingu za mbingu zikahubiri utukufu wa Bwana katika maisha yako. Pokea mpenyo, pokea ushindi, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, amen. Ni vizuri ukiweza usogee mbele za Bwana kwenye madhabahu tu. Tujimimine kwa Bwana. Tujimimine tu kwa Bwana. Tujimimine tu kwa Bwana. Rama kolia nere masaya. Kuna wimbo mmoja wa kuabudu nataka tuuimbe, mzuri sana, na tuziachilie nguvu za Bwana zikae nasi. Ule wimbo msikilize, unaimba hivi: sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa vile tena, sitakuwa, sitakuwa vile tena, sitakuwa, sitakuwa vile tena. Ewe Roho Takatifu unisaidie, sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena.
Tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena, oh, sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa vile tena. Mimi sitakuwa vile tena. Oh, sitakuwa vile tena. Mtakatifu, Mtakatifu, haleluya, unisaidie, sitakuwa vile tena. Mtakatifu, Mtakatifu, unisaidie, sitakuwa vile tena. Mimi sitakuwa. Ukisikia kuomba, omba sasa. Achilia nafsi yako kwa Bwana, omba tu. Sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu, haleluya, unisaidie, sitakuwa vile tena. Mtakatifu, Mtakatifu, unisaidie, sitakuwa vile. Achilia moyo sasa, achilia nafsi yako sasa. Mbingu zishughulike na wewe, mbingu zishughulike na wewe. Pokea neema, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kibali, pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza. Ramakolia ramababa lotele makolia nele babosia. Pokea ushindi, pokea Uamsho, pokea Uamsho, pokea Uamsho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Rotere makoria yandara baba baba yakoria mereba saya rebo sakaranda rabakoria narabasaya rebo sakaria robo saya rebo saka yangoria masanda libo sakayanda libo sedere makoria robo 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 yandara makoria ndereba saya rokere makoria narabasata koria mereba baba yakoria nerebasia roba baba baba riba baba baba riba baba baba yandara makoria ribo sabana baba ribo sakayanda rebo koria narababa yamosakayanda ribo saraba baba katika jina la Yesu.
Aliye hai. Raia, aya, aya, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto uamshe maisha yako, moto uteketeze vikwazo vyote, vikwazo vya maisha, kila silaha, kila silaha inayofanyika juu yako ya adui haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Mbingu za mbingu zilete baraka yako, zilete baraka yako, zilete mapato yako, zilete haki yako, mali iliyofichwa, hazina za gizani ifichuliwe, ifichuliwe. Pokea ushindi, pokea amani, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi, pokea ustawi kwa jina la Yesu. Naiona historia yako ina change, historia inabadilika hapa. Roho Mtakatifu anabadilisha historia. Roho Mtakatifu anabadilisha historia yako, inabadilika. Roho ya kuonewa inaondoka, vifungo vya mateso vinaondoka. Yandarama koli anderebosaka litorema koli andarama bosaya. Vikwa nguvu mpya, nguvu ya ushindi, ushindi wa Roho Mtakatifu, ushindi. Pokea ushindi, shinda, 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 shinda kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea nguvu mpya. Na iruhusu operation, operation ya Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana washughulike na wewe, washughulike na wewe, washughulike na wewe, washughulike na wewe, washughulike na wewe kwa jina la Yesu. Wingu la moto, wingu la moto, moto wa Roho Mtakatifu wenye udhihirisho halisi wa kazi za Yesu udhihirike ndani ya maisha yako. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana Yesu, sante Bwana, sante Bwana, sante Roho Mtakatifu. Sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena, sitakuwa, sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa vile tena. Mimi sitakuwa, sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena. Roho Mtakatifu unisaidie, sitakuwa Mimi sitakuwa Ninakutamkia tamko la kiroho kwa jina la Yesu. E Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa hili. Wewe ulisema, e Bwana, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na tena ukasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka wao kwa ajili yako. Maana nimemuumba muunzi afukutaye silaha kwa makaa, na akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu huo kuwa mkosa. Na tena Bwana asema, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mungu uliyeenda na Musa, wende na mama huyu, wende na baba huyu, wende na kijana huyu, wende na binti huyu. Ninamilikisha haki zake na urithi wake uliokuwa ukiwa katika jina la Yesu. Ninaifungua milango ya baraka, baraka za kiroho, baraka za kimwili. Ahadi yako kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ninaiachilia katika maisha ya mtu huyu. Heshima na ustawi ifuatane nawe kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa. Amen. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo akawe Mungu wako milele. Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu akafufue maisha yako milele. Usijute wala usiumie. Adui zako wakaanguke chini yako, wakashangae kuona Bwana amekutendea mema. Watakuja kwa njia moja, Bwana awatawanye kwa njia saba. Wanaokuchimbia shimo watatumbukia wao wenyewe. Wanaokuchimbia kaburi watazikwa wao wenyewe. Ukayasimulie matendo ya Bwana yenye ushindi tele katika jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Asante Mungu. Haleluya. Naomba chombo cha sadaka. Tuna kazi moja tu, tulete zile sadaka ili mhubiri atatubariki pia kupitia hizo sadaka. Asante Yesu, haleluya. Naomba chombo cha sadaka. Takuja kutoa moja moja, alafu nitamwomba mhubiri kabla kuondoka aombe maombi ya baraka Mhubiri mwenyewe yeye alichukua bahasha na akazirudisha jana hiyo hiyo. Tunaziunganisha pamoja, kila mmoja. Kama ukupata bahasha,